Tayari wapo tayari, lakini ni ligi kuu nchini Kenya mubashara kabisa kutoka uga wa kitaifa Nyayo, wapo nyumbani Kogalo kuweza kukipiga dhidi ya Sofapaka. Ni raundi ya 19 ya uoga wageni wa leo kwa mantiki ya Sofapaka. Mara 36 wanakutana timu hizi mbili. Leo inaongozwa na Enoch Morrison Blackstar. Kikosi chake Charles Kobla Nakono amefanya mageuzi matatu ndani ya kikosi chake. Miheso wakirejea kikosini. Charles Koblan Akono, good life. Licha ya picha ya kumbukumbu, mwamuzi wa kati Josephine Wanjiku atasaidiwa naye Paul Ndiba. Mwamuzi msaidizi wa kwanza yupo Samuel Malu ambaye atakuwa kama referee sesa wa waamuzi wa leo. Kikosi cha Sofapaka na wengi wakiimba nyimbo za Kogalo. Upande wa pili ni Ezekiel Akwana almaarufu Arigo Sachi ikiwa anaiongoza Sofapaka kwa mara nyingine hii leo. Morrison Blackstar wamepokwa mali. Clifton Miheso imefika kwa Kidrisu Shaibu, achia fataki ya chini kwa chini, kamata mlinda lango Bano Mondi, walilazimisha tanova Sofapaka. Jaribio lake mlinzi wa kushoto Idrisu Shaibu najaza ndani, nafasi amerudi Kogalo na amerudi na magoli. Mlinzi wa kati Franco Odhiambo anaotanguliza Kogalo nyamnyam. Sirkal wanatangulia hapa. Franco Odhiambo, wakati Emmanuel Obala anasema akili mtu wangu. Wanakwaya wanashangilia goli, Wanakogalo wanashangilia goli. Sirkal wapo mbele, alienda kurusha Enoch Morrison Blackstar, akaenda kucheza Franco Odhiambo, akaijaza ndani ya kamba zile. Wakati anaruka Brian Olango, mpira tayari ulikuwa umejaa kambani. Kichwa chake Franco Odhiambo. Amerudi Kogalo na amerudi na kufunga goli lake la Wazege. Yupo Musa Ndusha Chicha, Musa Ndusha na kataa Bano Mondi, takuwa kona. Piga Ndusha alipangua kabisa Bano Mondi, tekniki nzuri kabisa kwenda kuchongwa naye Jackson Jwang, amekataa Shaibu, anayo Sharif Musa Ramadhan Sirengo, Jackson Jwang Mula inamimina ndani tena, nafasi nyingine Sylvester Wino. Ni siku ya walinzi hii leo, ni mabeki wanafunga magoli leo kwa faida ya Kogalo. Good life. Sharif Musa alianza na Jackson Jwang, akaicheza cross Jwang alienda juu kabisa, high above sea level, juu yake Idrisu Shaibu na kujaza kitu kimiani. Kipa Brian Olango alisalia kuwa mpenzi mtazamaji tu, alitazama mpira ule kama V1s ukajaa ndani ya kamba zile, ukashangiliwa na Sylvester naye imepotea kwa Enoch Morrison Blackstar. Mwendo sasa wa Sharif Musa Ramadhan Sirengo. Sharif amemtoka Stephen Boni Tonaldo. Sharif, Sharif, itakuwa ni nini? Ni mkwaju wa penalty bila kupepesa kabisa. Josephine Wanjiku anaamuru ni mkwaju wa penalty. Stephen Boni Tonaldo ameamuru kuwa watacheza penalti wanakogalo. Yake Sharif Musa kumlemea Stephen Boni Tonaldo, alitumia mkono wake. Sharif Musa alikuwa ameondoka na mpira, mkono wa kulia ule ukaishia dhidi ya Brian Olango. Ebeneza 3-0 kwa Kogalo. Ebeneza, Ebeneza, what a joy to watch Ebeneza. Ebeneza Idukwao.
Ametoa nyingine Ebeneza bwana, akipuliza baluni yake Ebeneza. Hii leo tena itatoka njano au, lakini wanashangilia magoli matatu Kogalo. 3-0, 3-0, ameachia kasi yake Sharif Musa, lakini alitumia mkono pale Stephen Boni Ronaldo. Penalti maridadi kabisa amecheza Ebeneza Dukwao, amempeleka maeneo Nairobi West kipa Brian Olango akaishangilia kwa kuipuliza style yake mwenyewe anaijua. Ebeneza Dukwao, goli lake la sita msimu huu. Ebeneza kwa na Idrisu Shaibu, amefika kwa Jackson Juang, anaachia fataki, anakamata nadaka tena Brian Olango Pinto, ndachia mkwaju wa mbali, fimbo ya mbali kabisa, aliudaka kautema nadaka Bano Mondi, na ameianza tekniki tamu kabisa kwake Sharif. Sharif Musa Sirengo Ramadhan SM7 amemchambua mithili ya karanga, amemtoka Idrisu. Sharif anadaka Brian Olango. Quick restart yake Bano Mondi kwa Sharif, lakini shuti lake lilidakwa na mlinda lango Brian Olango. Nafasi moja hadi nafasi ya 17 kwenda kuchonga kona. Jackson Juang Mula anaicheza nafasi, bado wanaondoa vijana wa Sofapaka. Delivery zake ni za kutisha kweli kweli. Jackson Juang yupo chini kwa mara nyingine tena. Brian Olango alienda kucheza kichwa Enoch Morrison akaipangua Brian Olango. Kona ya Jackson Juang ile kichwa cha Enoch Morrison, kini save yake Brian Olango kuweka mambo kuwa sawa mpaka sasa, magoli matatu. Baadaye waliweza kuokoa. Joseph Levin tena atafanya nini? Joseph inaletwa kwa Ebeneza, anakataa Olango, mmekataliwa. Minus yake Joseph Levin alicontrol na kulia akaachilia na kushoto. Ebeneza Kofia Sifua, lakini alijinyoosha na kuokoa pale kipa Brian Olango. Wamefungwa na Kogalo. Papo hapo Josephine Wanjiku anazimaliza 90 za leo. Imekuwa ni siku nzuri kwake Good Life. Charles Kobla Nakono, licha kuwa na ugua hii leo, timu yake imeondoka na alama zote tatu. Brian Olango amekubali magoli matatu, lakini Lewis Bandi ameonekana kwa mara ya kwanza akivaa uzi wa Kogalo. Idrisu Shaibu akiteta jambo kabisa, naye Josephine Wanjiku, lakini imemalizika kutoka uga wa Nyayo. Kogalo anaondoka na alama tatu na magoli matatu. Sofapaka anaondoka kapa. Dakika zote 90 umekuwa nami Charles Onyango Mabululu. Hadi wakati mwingine tena, wacha dimba itambe.